Nikajiambia nikifanikiwa kumpata huyu mama nitafanya juu chini mke wangu na baba mkwe wangu wajue hilo jambo ili waumie kama nilivyoumia, na wakitaka kufanya lolote nitawaambia mkijaribu kufanya lolote nitamueleza huyu mama kuwa nyinyi mna mahusiano, na hili jambo litalipuka kote kote. Watu watajua kama mchungaji Mwasenga anatembea na binti yake, lakini pia watajua kama mke wa mchungaji anatembea na mume wa binti yake. Kila kitu kitaharibika, kanisa litakufa, ushawishi wa mchungaji kwa waumini utakufa. Nikajiambia kwa hili watakuwa hawana namna. Nikajiambia nitamwambia mchungaji na binti yake wanyamaze, tuendelee kustiriana, wanistiri kama nilivyowastiri. Nikajiambia hili ni bomu litakalowaliza maisha yao yote. Nikajiuliza sasa kipengele kinakuja, na mtongozaje mama mkwe wangu mpaka anikubali? Nikajiuliza akinikataa itakuwaje? Si ndio itakuwa balaa zaidi kwa mchungaji? Sababu akinikataa kwa vyovyote atataka mchungaji na binti yake wajue kama nilimtongoza na amenikataa. Nikajiambia lakini kwa maongezi yale sidhani kama anaweza kunikataa. Inaonekana mama ana stress sana, anahitaji kutoa stress kama mwenyewe alivyosema, anahitaji na yeye astarehe. Nikajiambia nitajua njia ya kutumia ili kumpata mama mkwe wangu. Basi nikafungua mlango wa kile chumba, nikatoka, nikapiga hatua, nikatoka nje kabisa ya jumba lile. Nikawa napiga hatua kuondoka kuelekea nilipopaki gari yangu. Basi wakati natoka nikamkuta mama mkwe amesimama anaelekezana kitu na mfanyakazi wake wa garden. Akaniuliza, mmeshamalizana baba? Nikamwambia ndiyo mama. Akaniambia ina maana ndo unatoka? Nikamwambia ndiyo mama, acha niwahi nyumbani. Akaniambia hapana, chai ipo tayari, subiri unywe chai kabisa. Nikamwambia hapana mama, siku nyingine, nilikuja mara moja tu kwa ajili ya kuzungumza na mzee. Mama mkwe wangu akanisisitiza sana ninywe chai, na mimi nikamsisitiza sana kuwa nitakunywa siku nyingine. Akaniambia basi sawa. Nikapiga hatua kuelekea kwenye gari yangu. Nikapiga hatua kama 5 hivi. Kichwani nikapata wazo. Nikajiambia ngoja nianze fujo zangu kwa mama mkwe wangu. Nikasimama, nikageuka, nikaita mama. Mama mkwe wangu akaitika. Aliponiona nimesimama, akapiga hatua kunisogelea. Aliponisogelea, mimi nikawa namuangalia machoni bila kusema chochote. Mama mkwe wangu akashangaa, akaniuliza vipi baba? Nikamwambia mama. Akaitika naam, huku nikiendelea kumwangalia machoni. Nikamwambia au basi, siku njema. Nikageuka kupiga hatua kuelekea kwenye gari yangu. Mama mkwe akaniambia sema tu baba, vipi kwani? Nikamwambia ah, basi tu mama, achana nayo. Nikapiga hatua nikaingia kwenye gari, nikawasha gari yangu nikaondoka. Nikamwacha mama mkwe wangu akiwa amebaki amesimama ananishangaa ninavyoondoka. Nikatoka nikarudi zangu nyumbani. Niliporudi nikawa najiambia nilichokifanya ni mwanzo mzuri sana wa kumwendea mama mkwe. Basi nikawa namwangalia tu mke wangu, huku moyoni najiambia bomu ninaloliandaa kama litakaa vizuri, likija kulipuka mtalia machozi ya damu, wewe na baba yako. Basi kuanzia pale nguvu yangu kubwa nikawa nimeiwekeza kwenye namna ya kumtongoza mama mkwe wangu. Nikawa kila nikikutana na mama mkwe wangu namwangalia machoni, macho yetu yakikutana naangalia pembeni. Nikawa nafanya hivyo mara zote tunapokutana, kanisani, nyumbani, akija kusalimia au mimi na mke wangu tukienda kusalimia. Mbinu ile ya kumwangalia mama mkwe wangu bila kusema chochote ikaanza kuzaa matunda, ikamtengenezea mama mkwe wangu maswali mengi yasiyo na majibu kichwani mwake. Swali kubwa likiwa ni kwa nini namwangalia sana kwa jicho ambalo si la kawaida. Mama mkwe akashindwa kuvumilia. Siku hiyo nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumapili. Tulikuwa tumetoka kanisani tukaelekea nyumbani kwa mchungaji kwa ajili ya chakula cha mchana. Ni kawaida ya kila Jumapili tukitoka kanisani huwa tunajumuika pamoja kwenye chakula cha mchana nyumbani kwa mchungaji. Tunajumuika watu wengi kidogo, familia ya mchungaji, viongozi wa kanisa na wahudumu wa kanisa. Tulipomaliza kula, watu wakawa wanazungumza makundi makundi, kubadilishana mawazo kwenye garden pale nyumbani kwa mchungaji. Mama mkwe wangu akanifuata, akaniambia, baba, na kuomba kidogo tuzungumze.
Basi nikapiga hatua kumfuata pembeni alipokuwa amesogea ili tupate faragha ya mazungumzo yetu. Niliposogea nikawa namsikiliza huku namwangalia machoni. Akiniangalia machoni pia nahamisha macho yangu naangalia chini au pembeni kwa aibu. Mama mkwe wangu akaniuliza, inaonekana kama una kitu unataka kuniambia, lakini unaogopa au sijui kama una siri unanificha, yani sikuelewi. Nikamwambia hamna, hakuna chochote mama. Akaniambia hapana, nakumbuka kuna siku ulikuja hapa nyumbani ukaniita, nilipokufuata ukaniangalia tu bila kusema chochote, lakini pia umekuwa ukiniangalia sana kwa namna ambayo sio ya kawaida. Baba, wewe ni mwanangu, kama kuna shida yoyote nieleze, kuwa huru. Nikamwambia hakuna kitu mama. Akaniambia usinifiche, mimi ninavyoona kuna kitu. Nikakaa kimya kwa sekunde kadhaa huku nikiangalia chini, kisha nikamwambia kitu kipo, lakini mama, sio kila kitu cha kuongea. Kuna vitu huwa vinafukuta moyoni, lakini ni ngumu kutamkika mdomoni. Kwa hiyo utanisamehe mama, sio rahisi kusema. Nikapiga hatua nikaondoka na kuelekea kusimama waliposimama watu wengine, kujichanganya kuendelea na mazungumzo ya kubadilishana mawazo. Baada ya kumweleza mama mkwe maneno yale, ndio nikazidi kumtengenezea shauku ya kutaka kujua ni nini hicho ambacho ninacho moyoni, lakini ni ngumu kutamkika mdomoni. Basi wakati tupo tunaendelea na mazungumzo pale garden, baba mkwe akasema, wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tukajibu amen. Akasema, niwashukuru sana kwa huduma ya leo. Najua mmechoka sana. Naomba tupeane ratiba fupi sana ya juma linaloanza, halafu turudi majumbani mwetu tukapumzike. Watu wote tukawa kimya, tunasikiliza mchungaji Mwasenga akitoa ratiba ya juma. Akasema juma linaloanza nitakuwa na ratiba mkoani. Kuanzia kesho kutwa Jumanne nitasafiri. Nitasafiri na binti yangu Anet au Mrs. Sally. Tutasafiri kwa siku 4. Tutaondoka Jumanne, tutarudi Jumamosi, ili Jumapili tushiriki ratiba ya hapa kanisani. Anet alikuwa anafanya kazi kanisani kwa baba yake. Ratiba ile ikaniambia moja kwa moja, baba mkwe wangu na mke wangu wanasafiri kwenda kula raha, kwenda kujiachia na mahusiano yao kwa uhuru na nafasi. Moyoni nikajiambia hii inaweza kuwa fursa nzuri kwangu kutumia mbinu zaidi kulinasa penzi la mama wa mke wangu. Basi mchungaji akatoa maelezo mengine kadhaa, kisha akaturuhusu watu wote tuondoke tukapumzike majumbani kwetu. Mimi na Anet tukaingia kwenye gari tukaondoka kurudi nyumbani kwetu. Utaratibu wetu ukiwa ni ule ule, tukiwa na watu wengine ni mke na mume, tukibaki wenyewe kila mtu na mambo yake, hakuna mwenye habari na mwenzie. Hayo ndiyo maisha yetu. Basi tukarudi nyumbani kwetu, kila mtu akaendelea na ratiba zake. Mama mkwe akawa anafukutwa na kile nilichomueleza, akawa na hamu na shauku kubwa ya kutaka kujua ni nini hicho ninachoshindwa kumweleza. Akaanza kunitumia message za kunishawishi niseme, nimwambie hicho ninachoshindwa kumwambia. Akawa ananiambia, unanitisha, unanikosesha amani, sijui hata ni nini hicho usichotaka kunieleza. Nikamwambia mama, siwezi, nikikueleza kila kitu kitaharibika, hatutoweza tena kutazamana. Mama mkwe akaniambia, usiseme hivyo, utafanya presha yangu ipande, unanitisha sana. Ni nini hicho ambacho ukiniambia hatutoweza tena kutazamana? Si useme tu. Mama mkwe wangu nikaona anaanza kuenjoy kuchat na mimi, akawa anatuma sana message. Nikimjibu message moja, yeye anatuma message 4. Nikaanza kumuona anaenjoy kuchat. Nikajiambia kweli bi mkubwa ana stress, alikuwa anahitaji vitu kama hivi. Basi nikawa na chat naye sana, na chat sana na mama mkwe. Nikawa sifuti message ambazo na chat na mama mkwe wangu. Nilifanya vile kwa makusudi ili kama Anet atashika simu yangu aone, kwa kuwa lengo langu ndiyo hilo. Nikimpata mama mkwe wangu, Anet na baba yake wajue kama niko naye kwenye mahusiano. Basi nikawa na chat chat na mama mkwe wangu mpaka Jumanne ikafika. Anet na baba yake wakasafiri, wakaenda mkoani. Nakumbuka mama mkwe ndiyo aliwapeleka airport. Aliporudi tukawa tunaendelea kuchat, huku akiendelea kuomba kwa kunibembeleza zaidi nimueleze, Mama mkwe siku ile akanipigia simu. Nikashtuka kidogo kuona simu, sababu tangu nianze kuchat na mama mkwe hakuna siku aliyonipigia simu. Nikaipokea, nikamsalimia. Akaniambia, naona kila siku na kubembeleza juu ya jambo moja na umeshindwa kuniambia. Leo kwa kuwa mkeo hayupo na mimi baba yako hayupo, naomba nikutoe dina maalum, dina kwa ajili ya kunieleza kuhusu hili jambo. Tutakuwa sisi wawili tu, nisikufiche. Mimi nimechoka kukaa roho juu, nataka kulijua hili jambo, please, naomba nikutoe please. Nikamwambia mama mkwe, unanipa wakati mgumu sana, wewe ni mama yangu, mama mkwe wangu. Mama mkwe akasema, mbona unanitisha? Kwani hilo jambo linavunja umama wangu kwako? Nikamwambia mama, utanisamehe. Nikakata simu. Nilipoikata simu, mama mkwe akaanza kutuma message za kunibembeleza nikubali mwaliko wake wa dina. Nikajiringisha ringisha kidogo, mwisho nikakubali, lakini kwa sharti moja, kwamba nitakachomweleza akipokee kama kilivyo, hata kama hakitomfurahisha akipokee. Mama mkwe akaniambia nisijali. Nikamwambia aniahidi, akasema ananiahidi. Basi akanitajia jina la sehemu tutakayokutana na muda wa kukutana. Alinitajia hoteli ya nyota 5. Basi muda ulipofika nikajiandaa, nikaelekea kwenye dina na mama mkwe wangu. Nikajiambia leo ndiyo siku ya kukamilisha kumtongoza mama wa mke wangu. Nikawa nina hofu kidogo, nikifikiria vipi kama nitakataliwa, itakuwaje? Vipi kama akinikataa ataamua kuwajulisha mumewe na binti yake? Lakini nikajiambia mama mkwe wangu ni mtu mzima, kwa vyovyote atakuwa amehisi kitu, na ndiyo maana amekuwa na hamu na shauku ya kusisitiza nimueleze. Lakini pia kwa yale mazungumzo yake ya kwenye simu siku ile aliposema akipata kijana akamtongoza hakatai, sidhani kama atakataa. Nikajiambia lakini mimi sio kijana, mimi ni mume wa binti yake. Nikajikuta nimepata sana hofu, lakini nikajipa moyo, nikajiambia liwalo na liwe. Nikafika pale hotelini, nikamkuta mama mkwe wangu akiwa amekaa mezani, kuna glasi ya wine anakunywa, huku nikiangalia chini kwa aibu. Nikapiga hatua nikamsogelea. Mama mkwe akaniambia karibu baba. Mama mkwe alikuwa amejipara kwa ajili ya dina, alikuwa amependeza sana, amejiweka kikijana. Alikuwa amevaa kigauni cha kutokea, kilikuwa ni kigauni cha kubana, halafu kina mpasuo mkubwa kidogo. Lilikuwa ni gauni ambalo sijawahi kumuona akiwa amevaa hata siku moja tangu nimfahamu. Nilipokaa tu mhudumu akafika, akaniuliza natumia kinywaji gani. Nikamwambia aniletee double shots za JD. Mama mkwe wangu akashangaa, akaniuliza unakunywa pombe? Nikamwambia niliacha siku nyingi sana. Akaniuliza sasa mbona leo unakunywa? Nikamwambia natafuta ujasiri wa kukueleza ninachotaka kukueleza. Mama mkwe akaniambia mwanangu, nisikufiche, unanitisha sana. Nikamwambia mimi ndio naogopa zaidi mama. Akaniambia lakini usiogope, wewe niambie tu. Nikamwambia nitakwambia mama, lakini tafadhali sana naomba ulifanyie kazi sharti langu. Akaniambia usijali. Basi zile double shots za JD zikaja, nikazinywa dry tena kwa funda moja tu. Kap! Mama mkwe akashangaa. Nikamwambia yule mhudumu naomba kama hii tena. Mama mkwe akaguna. Nikamwambia ukiguna unaniogopesha mama. Akaniambia usiogope. Nikamwambia sawa. Basi nikawa nipo kimya nasubiri kinywaji huku namwangalia mama mkwe machoni bila kumweleza chochote. Mama mkwe naye akawa ananiangalia machoni. Nikamkazia macho. Mama mkwe akashindwa kunikazia, akaangalia pembeni kwa aibu. Moyoni nikajiambia nimeshaanza kuongoza kwenye hii mechi. Zikaletwa zile double shots za JD, nikazinywa kwa mafunda mawili, nikamaliza. Nikamwambia mhudumu sasa niletee double shots kama hivi, lakini weka na ice, halafu naomba na energy drink yoyote ile. Mhudumu akasema sawa, akaondoka kwenda kunichukulia nilichomwagiza. Mama mkwe akaniambia pombe kali, halafu unakunywa hivyo, usije ukalewa sana. Nikamwambia hapana, kawaida tu. Nikamuuliza mama, hivi una miaka mingapi? Samahani lakini. Mama mkwe akatabasamu, kisha akaniambia kwa nini unaniuliza? Nikamwambia basi tu, natafuta vitu vitakavyonipa ujasiri wa kusema ninachotaka kusema. Akaniambia nina miaka 51. Nikamwambia umenipita miaka 21. Du, haya. Mama mkwe akaniuliza kwa nini?
unasema hivyo? Nikamwambia basi tu kama nilivyokueleza, najaribu kutafuta ujasiri wa kukueleza nilichotaka kukueleza. Kinywaji kikaletwa, nikawa nakunywa taratibu taratibu huku naongea na mama mkwe wangu, lakini muda wote nilikuwa nikimwangalia machoni, tena kwa kujiamini, halafu kwa jicho la matamanio, kitu ambacho kilimfanya mama mkwe akaanza kuona aibu. Akaniambia, sikia mwanangu, kabla hatujaagiza chakula ili tule, tafadhali nikuombe unieleze lile jambo. Nadhani huu ndio muda muafaka, nimeshasubiri sana na kusikiliza. Nikamwangalia mama mkwe machoni, nikamwambia nikiongea hata chakula tunaweza tusile. Mama mkwe akaniambia, baba, zaidi ya hapa siwezi kusubiri tena, ni bora niondoke, nimeshasubiri sana. Nikaona oho, mama mkwe asije akaondoka. Nikainua glasi yangu yenye kinywaji, nikainywa kwa fundo moja, nikamaliza kile kinywaji, kisha nikairudisha glasi mezani. Nikamwangalia mama mkwe machoni, nikamwambia, mama, sijui utanichukuliaje, najua litakuwa sio jambo la kawaida kabisa na unaweza kuliona kama laana, lakini kwa kuwa umesisitiza sana nikueleze, tafadhali naomba uzingatie sharti langu. Mama mkwe akachezesha kichwa kuitika, yani kukubali nilichomueleza. Nikamwambia, mama, mimi nikikuona kuna namna najisikia, si namna ya kawaida. Nahisi kama moyo wangu unakuwa umeona kitu kinachofurahisha, kinachoupa amani. Nadhani nina hisia na wewe. Najua wewe ni mama wa mke wangu, na ndiyo maana sikutaka kabisa kulisema hili jambo. Nilishaamua niliache moyoni, linitafune tu, lakini kwa kuwa moyoni nililificha, halafu machoni likawa gumu kulificha, ukaona, ukahisi kitu, ukaniomba sana niseme, ndiyo maana nimesema. Mama mkwe wangu akashusha pumzi kama aliyechoka, akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, na mimi nikawa nipo kimya. Lakini wakati huu mimi ndio nikawa najifanya naona aibu, nikawa simuangalii machoni. Baada ya sekunde kadhaa za ukimya, mama mkwe wangu akaniambia, kwa hiyo baba, unataka kuniambia una hisia na mimi? Yaani unanitaka kimapenzi? Nikakaa kimya huku nimeangalia chini. Mama mkwe akaniambia, baba, na kuuliza kuwa huru, ongea tu. Nikaitikia kwa kichwa kukubali. Mama mkwe akacheka, kicheko chake kikanishtua kidogo. Kisha akaniambia, Sila, una akili kweli mwanangu? Kichwa chako kipo sawa kweli? Wewe ni wa kunitaka mimi? Maneno yale yakanishtua. Mama mkwe akanigeuka, akaanza kunisema. Akaniambia, hivi hujui mimi ni nani kwako? Mimi si mama wa mke wako wewe. Mke wako nimembeba tumboni kwangu miezi 9 kwenye tumbo hili hili. Akawa anajipiga piga tumbo. Nikajiambia nimekwisha. Nikawa najiambia mbona alikuwa anaonekana kama atanielewa, imekuwaje? Mama mkwe akaniambia, hata nisingekuwa mama wa mke wako basi huna hata aibu kwa umri wangu mimi sina kuzaa kabisa wewe. Kweli umekosa adabu. Yaani umekosa adabu kiasi hicho kweli. Haya, hebu fikiria, nitakapomweleza mkeo kuhusu hili atakuonaje? Lakini hata baba yako ni kumweleza hiki ulichokifanya, unadhani itakuwaje? Mwanangu, mimi nilidhani nimemwozesha mtoto wangu kwa kijana mwenye maadili ambaye wanaweza wakafanya maisha yao pamoja mpaka mwisho wa kila mmoja utakapofika, lakini umekuja kufanya haya kweli kweli Sila. Nikabaki kimya, nikawa mdogo, nikawa naangalia chini, sitaki hata kumwangalia machoni mama mkwe. Nikawa natamani ardhi ipasuke niingie. Mama mkwe akaniambia, sasa kama mimi mama yake na mkeo unaweza kuniambia upuuzi huu, hao wanawake wengine huko barabarani itakuwaje? Mama mkwe akaniambia, Sila, umenikosea sana, umenivunjia adabu, na kwa hili sitoweza kuvumilia. Nitamweleza mkeo na nitamweleza mume wangu pia. Siamini kama kweli wewe ni wa kunitongoza mimi, eti nikikuangalia moyo wangu sijui nini. We mtoto wewe, huo moyo wako hauna hata chembe ya hofu ya Mungu. Haukwambii kuwa mimi ni mama mzazi wa mke wako? Hapana. Mama mkwe akasimama kutoka kwenye kiti alichokuwa amekaa, akapiga hatua akaondoka zake kwa hasira, akaniacha nikiwa nimekaa kwenye kiti. Nikajiambia nimekwisha. Nikaanza kumfikiria baba mkwe wangu akipata taarifa za kile nilichokifanya itakuwaje? Nikajiambia nimekwisha. Ikabidi niongeze kinywaji. Nikawa nakunywa huku natetemeka kwa kuchanganyikiwa. Nikawa najiuliza nitafanya nini. Nikajiambia nitaweza kweli kumwangalia tena huyu mama kweli? Nikajiambia nitauweka wapi uso wangu? Nikajiambia lakini hawawezi kunisema mimi. Kwanza wao wenyewe wana madudu yao, nimeyastiri tu, hawaniambii chochote hawa. Nikajipa moyo, lakini nikawa kila nikimfikiria mchungaji Mwasenga, nikawa najiambia lazima atakasirika sana kusikia kuwa nimemtongoza mkewe. Jambo lile likaninyima sana raha. Nikaondoka pale hotelini, nikarudi nyumbani. Sikupata usingizi kabisa usiku ule. Nikawa najiambia kutongoza mama wa mke wako ni jambo la kijinga sana. Nimefanya upumbavu sana. Nikaanza kujilaumu kwa kufanya nilichokifanya. Nikajiambia hivi, hizi taarifa zikiwafikia wazazi wangu itakuwaje? Nikajiambia si wataniachia laana. Basi sikuwa na raha kabisa mpaka pakakucha. Siku iliyofuata nilishinda nyumbani tu, sikuwa na amani. Nikawa najiambia au nimpigie simu mama mkwe nimuombe msamaha na nimuombe asimueleze yoyote kuhusu lile jambo. Lakini nikajiambia bado haitosaidia kitu. Nikajiuliza sasa nifanye nini? Nikajiuliza sana, sikupata jibu. Basi nikawa naishi kwa hofu huku nikiwa sina amani mpaka siku ya Ijumaa. Nakumbuka nilipoamka siku ya Ijumaa, nilijiambia itabidi nifanye ninavyoweza nilimalize lile jambo na mama mkwe wangu kabla mke wangu na baba yake hawajarudi kutoka safari, sababu watakaporudi wakiambiwa kilichotokea itakuwa balaa. Mimi sikuwa na muhofia Anet kabisa kujua kama nimemtongoza mama yake. Hofu yangu kubwa ilikuwa ni kwa mchungaji Mwasenga, akijua kama nimemtongoza mkewe atachukua maamuzi gani. Nikawa najiambia kama mtu ana roho ngumu kiasi cha kuwa na mahusiano ya kimapenzi na binti yake wa kumzaa, itakuwaje akisikia nimemtongoza mkewe? Atanifanya nini? Basi kadri muda ulivyokuwa unakwenda, nikawa nazidi kukosa raha kabisa, nikawa sijui cha kufanya. Ilipofika majira ya jioni siku ile ya Ijumaa, akili yangu ikawa imejam kabisa kwa kutojua cha kufanya. Nikajiambia ngoja ninywe kidogo kutoa stress. Basi nikatoka nje nikaenda kununua chupa ya pombe kali, nikarudi nayo ndani, nikawa nakunywa, nikanywa sana, nikanywa mpaka majira ya saa 6 usiku. Nikajiambia ngoja nilale tu, lolote litakalotokea kesho nitajua kesho hiyo hiyo. Lakini kwa mbali, wakati najiambia vile, nilikuwa nikisikia kama honi ya gari ikipiga, lakini nikajiambia itakuwa ni geti la jirani. Basi nikaelekea chumbani kwangu, nikavua nguo, nikabaki na boksa, nikapanda kitandani nikalala. Kabla usingizi haujanichukua vizuri, nikasikia mlango wa chumba changu unagongwa. Nikajiuliza nani huyo? Nikauliza kwa kutoa sauti, nani? Bila kujibiwa, mlango wangu ukafunguliwa. Akaingia mama mkwe wangu akiwa ameshika chupa ya JD ambayo haijafunguliwa. Nikashtuka sana kumuona, mpaka akajua kama nimeshtuka. Akaniambia, usishtuke, najua hujategemea ugeni huu, acha uoga,